Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Yesterday, Rigathi Gachagua said that iwapo William Ruto atamuarrest Governor Natembeya, then maandamano itaanza hapa nchini Kenya ile kali, ile kali. And immediately after Rigathi Gachagua, masubaru zilianguka mlimani upande wa boma ya Governor Natembeya. Angalia mambo.
Ni nini inaendelea?
Unaona watu wangu, barabara zilifungwa na magari. Barabara ilifungwa na kitengo cha DCI. Masubaru zilifunga barabara. Jinsi ambavyo boma la Rigathi Gachagua pia iliweza kuwa raided na wanapolisi na kitengo cha DCI. Unaona watu wangu, yesterday. And mambo yamechemuka. Venye tunaongea saizi, hii ndio statement ya Rigathi Gachagua iliweza kusababisha Governor Natembeya boma kuweza kuwa raided na police officers. Sikiza Rigathi Gachagua.
Wewe umezoea kutisha watu, kushika watu, ati wewe unataka kushika Rigathi Gachagua. Itawezekana? Itawezekana? Mnasema ajaribu. Hata saa hii tumepata habari ile governor ya Trans Nzoia anaitwa George Natembeya, ati wanataka kushika yeye. Mimi namwambia watu wangu hapa Murang'a, wakishika Natembeya, hata sisi tutafunga barabara tusimamishe hii Kenya. Tumekubaliana? Unajua huyu Kasongo ametuchukua ufala. Alinifukuza kazi mkanyamaza kweli? Kati guo. Ngemwera mutikarehe thina. Mwarakara moine naguo. Leo ndio aratukua wana. Wewe William Ruto hapana sumbua George Natembeya. Si ndio? Unajua yeye anataka kutawala sisi na nguvu na haiwezekani. Kati guo. Mimi nataka nimokorogamana Mureu. Nimokorogamana MCA. Nimokorogamana senator. Andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ nĩ mũmoĩ. Nĩmũkamainũkia. Thaa cigana? Wa mbere etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe watu wanasaliti sisi kwa Kasongo. Muende mtafute kura Sugoi. Hapa hakuna kura yenu. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Harambee! Harambee! Nigĩaka ũgĩtikwo na thogithia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Unaona watu wangu? So kwa hii video don't try to swipe up. I want you to accompany me step by step. William Ruto is a coward person. Ni muoga because now ameamua the way forward ni ku make sure ana arrest Rigathi Gachagua na ana arrest yeyote ambaye atakuwa anampiga vita. Unaona watu wangu? Kumbuka Peter Salasya pia aliweza kuwa abducted na akawa arrested. Na huyu ni close ally wa William Samoei Arap Ruto. Hapo kwanza tuna wasiwasi na because huyu William Ruto anaendelea kumsponsor Peter Salasya. Ajaribu kufanya nini? Ajaribu kukatanisha hizi kura za Gen Z in 2027. Na Wakenya washa realize walikuwa wanafanya kaujanja fulani, but tusha realize. Wakitaka kumwachilia wamwachilie, wasipotaka wamwachanishe. Unaona watu wangu, we know everything. Now hii story ya Natembeya. Natembeya unajua amekuwa akipiga hii serikali vita zaidi, especially Wetangula na Mudavadi waliingia pale na wafanyi chochote. And ikafikia mahali ambapo Natembeya akaingia deeply kushambulia Rais William Samoei Arap Ruto, akawa anatishiwa kwa impeached. But now Wakenya wakakataa kwamba, especially watu wa Western Region wakasema kwamba hakuna siku itawahi tokea to support impeachment ya gavana wetu Natembeya, because anaendelea kututetea. Even MCAs walikataa kwamba hatuwezi simamia impeachment ya gavana wetu because hizi allegations zote ambazo anawekewa kwamba yeye ni mkabila sio za kweli, because ukweli wa mambo ni kwamba ibada njema inaanzia nyumbani, and that's why Rigathi Gachagua akijaribu kuunite upande wa mountain wanasema kwamba ni mkabila, and Wetangula akijaribu, huyu Natembeya akijaribu kuunite upande wa Western, hiyo ndio kitu haijawahi fanyika even to Mudavadi na Wetangula, hawajawahi unite upande wa Western region. Wakiingia pale wanaangalia tumbo zao, na hiyo ndio kitu Natembeya alikuwa anajaribu kufanya, kujaribu kuunite kwanza watu wa Western. Wakati ambapo tutakuwa tunaenda kwa meza, kila mtu atakuwa Na votes. Tutakuwa na more than 8 million votes upande wa Western. Tunaenda negotiation pale kwa meza. Unaona watu wangu, na hiyo ndio kitu Rigathi Gachagua hakufanya, na ndio maana Rigathi Gachagua akawa impeached, akaenda kama umbwa. Unaona watu wangu, but now Rigathi Gachagua ashafunguka. Unaona watu wangu, and now mambo yamechemka. So William Ruto, hiyo ndo game plan ya ku make sure anatishia hao majamaa, kuarrest hao majamaa, kuachilia, hiyo itakuwa anapeana hao majamaa kuendelea kuwa popular hapa nchini Kenya na kuendelea kuwin support ya Wakenya na kuendelea kupokea sympathy kutoka kwa Wakenya. Unaona watu wangu, the more anaendelea kuarrest hao watu. So mambo yamechemka. Vile tunaongea hivi saizi, Stephen Kalonzo yuko pale, Eugene Wamalwa yuko pale Milimani kwa boma ya Governor Natembeya, because yesterday police officers raided there na kitengo cha DCI, blocking him from entering or from getting outside to go and do his politics. Unaona watu wangu, so mambo yamechemuka watu wangu hapa nchini Kenya.
William Ruto, William Rigathi Gachagua, I have been warning you and telling you several times. Rigathi Gachagua is not Raila Odinga. Rigathi Gachagua is not any ordinary politician in Kenya. Kuna ile kadi Rigathi Gachagua alikuwa ameficha hata akiwa ndani ya serikali yako. Common hata wasichana wenye wanasemanga mambo ya kimapenzi inakuanga very simple. Gachagua ni yule ex wako mwenye alikusoma kila kitu akakuelewa, akitoka hapa nje anakumaliza kabisa, hakuna kitu anabakisha, anakuexpose. William, hii kadi Gachagua amekuja kulaunch this party DCP, amecreate sasa reason ya kuzunguka Kenya. Gachagua alikuwa anatafuta ile ground itamfanya aanze kuzunguka Kenya. Unajua wakati amefungua offices za chama yake ya DCP, atakuwa akizunguka akifungua offices country. So amecreate a reason he'll be traversing the country. Sasa kazi yake itakuwa anafungua office, anaingia kwa rally, anaanza kuongelea mambo Kasongo must go, anaanza kuongelea biashara ya one term, anaanza kuongelea venye umeua maGen Z, ameanza kuongelea venye umeumiza uchumi wa taifa, and this will be sustained. Najua imeanza, we have 1.5 years to election, so about two. Hii kitu Gachagua ataisustain mpaka 2027, hata kupatia nafasi ya kupumua. Ukienda pale ukilaunch project, anaingia kule anakuambia huyo ni muongo, huyo ni muuaji, huyo ameumiza uchumi, huyo amemaliza. Tena wananchi wanakuangalia wanasema, so every money you'll be using to campaign, to launch projects, to go and bribe Kenyans, Gachagua anaimaliza na 1 hour in a singular rally. That's why I'm worried if you are going to unajua tofauti ya Gachagua na Raila. Raila anajua kucheza vipindi. Gachagua is real, realistic and honest. Unajua Raila anaweza kuwa anasema maandamano ama na kuongelea hii akimaanisha kitu ingine. Huyu tofauti yake is more practical. That's why Gachagua is dangerous. Will you contain Gachagua? Let me tell you, William Ruto, one thing. Even I'm wondering, mbona umeenda mafichoni? Nashangaa sahi uko mafichoni. Because Gachagua akona wananchi sahi, wananchi wenye wanateseka sababu ya uongozi wako. Wamepata at least Gachagua, ongea, tuko nyuma yako. You have lost the ground. Wale wananchi walikuwa wanasema tuko na Mungu na wananchi. Sasa wananchi hawako na wewe. You might be with God, sababu God si wako peke yako. God bado Gachagua ako na God. Matiang'i ako na God. Because you can't monopolize or say God is yours alone. But you don't have Kenyans. Kenyans wameegemea kwa upande ya Gachagua. That's why I say Gachagua will be a kingmaker. Alafu Gachagua tena akona protection. I'm telling you, security, defense ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, who is also in your broad-based government. Gachagua is enjoying protection of Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. Huwezi fanyia Gachagua anything. That's why he has those guts to lecture you.
He also, unajua wakati ulikuwa unamsomea, unakumbuka ukisomea Uhuru Kenyatta? Ruto, unakumbuka hiyo wakati ulikuwa unasomea Uhuru Kenyatta? Unajua ulisomea Uhuru Kenyatta ukijua security yako ilikuwa ni wananchi. Kumbuka hao wananchi saa hii ndio wako nyuma ya Rigathi Gachagua. They are your enemies. The people of Kenya are your enemies and they are supporting Rigathi Gachagua. That's how you have lost it. Mwanasiasa yote anafaa kuwa kini sana, usipoteze people behind you. Ruto, you have lost people. The same thing I was asking Odinga. Odinga, when you have joined the government, you have lost it. And now people, Gachagua is enjoying. This, si ati watu wanapenda Gachagua vile. It's because Gachagua is singing the tune of desperate Kenyans, Kenyans, poor Kenyans, Kenyans wenye wamekandamizwa na hiyo serikali Raila umeingia ndani. And that's why there is this problem that Odinga, you have lost ground. Gachagua is gaining. Ruto has lost ground because our government cannot be popular. Opposition always comes popular because Ruto cannot satisfy the needs of the people. Hata zile kidogo anafaa kusatisfy, he cannot, because the government is greedy, selfish, against the development of the local Kenyans. So I can say it without fear of another contradiction. Gachagua, hii tena na kuoni haraka sana Gachagua. Don't be overexcited and don't be too angry so that you can control your anger, so that you can know what to pass where, ndio angalie matamshi kwa lugha fulani hapo venye unafaa kupass to the public. Hiyo nakwambia for free. You know, you might be overexcited because people are with you. You end up kuongea maneno fulani hapo yenye haita resonate well with the security or with the security of the country. Lakini Gachagua, Ecos, Kongole, tuko nyuma yako 100 kwa 100. Na isiende sana. Ambia watu najua unaficha hiyo kadi ya Matiang'i, lakini mimi nitaiongea sababu naiona inakuja. Gachagua, you are the king maker, you are going to make Matiang'i the king. That is the point. Hiyo kitu najua iko jikoni, itakuja. Odinga, when you have joined the government, you have lost it. And now people, Gachagua is enjoying. This, si ati watu wanapenda Gachagua vile. It's because Gachagua is singing the tune of desperate Kenyans, Kenyans, poor Kenyans, Kenyans wenye wamekandamizwa na hiyo serikali Raila umeingia ndani. And that's why there is this problem that Odinga, you have lost ground. Gachagua is gaining. Ruto has lost ground because our government cannot be popular. Opposition always comes popular because Ruto cannot satisfy the needs of the people. Hata zile kidogo anafaa kusatisfy, he cannot, because the government is greedy, selfish, against the development of the local Kenyans. So I can say it without fear of another contradiction. Gachagua, hii tena na kuoni haraka sana Gachagua. Don't be overexcited and don't be too angry so that you can control your anger, so that you can know what to pass where, ndio angalie matamshi kwa lugha fulani hapo venye unafaa kupass to the public. Hiyo nakwambia for free. You know, you might be overexcited because people are with you. You end up kuongea maneno fulani hapo yenye haita resonate well with the security or with the security of the country. Lakini Gachagua, Ecos, Kongole, tuko nyuma yako 100 kwa 100. Na isiende sana. Ambia watu najua unaficha hiyo kadi ya Matiang'i, lakini mimi nitaiongea sababu naiona inakuja. Gachagua, you are the king maker, you are going to make Matiang'i the king. That is the point. Hiyo kitu najua iko jikoni, itakuja.
Leo nikiwa hapa nataka niambie watu wa Bungoma yale Bwana Khang'ati amefanya, yale wenzetu wamefanya na huyu rafiki yao Muhindi is null and void. Might is not right. Mnaweza tumia polisi Bwana Didmus kupiga sisi risasi na tear gas. Wewe umeenda ukafanya mkutano, si kuona ukipigwa tear gas. Mbona sisi tukija kufanya mkutano kutetea watu wa Bungoma, mbona mnatupiga tear gas? We have the freedom of expression like you have. Bandu be Bungoma, fwesi khulila kamasafu kenywe. Badidmas bano basapota omwindi nende Omara nende Zakaria bakhupinga omwindi ino. Fwesi khuli kamasafu kenywe. Muchunge lisafu sina lile mwira.
Ukiona waziri huyu Eugene anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapa, Yaani kwa sababu siasa yake ya zamani iliisha. So what he's doing is trying to resurrect his already stifled political career. And that one we cannot accept. We will not accept that one. Mimi nimekuwa mjumbe kijana kabisa. Kwangu kule Kimilili, what I have done, the record that I have set together with the people of Kimilili constituency, I have a full inventory of what I have done for the people of Bungoma, for the people of Tongaren, that I will use to campaign to be governor of Bungoma. Nzoia Sugar is not part of it. Kwa hivyo yeye akisema hapa, bwana waziri ukisema hapa, at 2027 it will be a choice between those who support Rai and those who support farmers. Those of us who are supporting Rai is because we are supporting farmers. We want the farmers to be paid their money for every ton of cane delivered. Maneno mengine ya Eugene Wamalwa huyu wachana na yeye huyo ni mtu alipotea. Mtu alikuwa waziri wa maji, hata maji hakuleta hapa Bungoma. Akakuwa waziri wa majeshi, hata kanisa hii Salvation Army apandishe tu lieutenant akuwe major, hakupandisha huyo mtu yote. Ni mtu bure kabisa. Akiongea even the people of Bungoma should even begin to cry because he represents a failed leader. Sasa serikali yako ilisambaratika ya Uhuru Kenyatta. Sasa hauna kazi, you are not employed, hauna kazi. Ndio uko na pesa kwa mfuko, shamba yako hiyo ekari 176 umekodesha, mtu amepanda miwa anauza hapa kwa Rai. Sasa unahangaika hapa sababu umekosa kazi, hauna kazi, unafuata mtu ati wa Munyoro, ati nini, ati anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. I want to tell you, baada ya nyinyi kunipatia nafasi ya kuwa gavana yenu, kama itafika wakati 2032 na mtu ya kusimama rais amekosekana, ati mwene yako peke yake ni huyu waziri Eugene Wamalwa, mimi nitasimama urais na huyu Eugene Wamalwa saa 2 asubuhi ameanguka miguu iko juu analilia kwake nyumbani. Nyinyi mnaona huyu Eugene anaweza shinda mimi kura kweli? Huyu anaweza shinda kura kweli huyu? Huyo ni mtu bure, mtu fake. Ndio analia hapa anasema ati yeye alifanya mkutano ati sijui wapi huko ati akamfukuza. Hata mimi nikafanya mkutano kule Kongoli, wananchi wakakuja wengi wakiwa wamefurahi sana. Ati kwa nini yeye sasa alipigwa tear gas na mimi sikupigwa tear gas? Si mimi ndio serikali? Si yeye alikuwa serikali alafu akaondoka, sasa mimi ndio nimeingia. Si mnasema Eugene out, Didmus in. Siko namna hiyo? So wakati yake ya kuongea on behalf of our community iliisha. Mwenye anaongea on behalf of our community ya Bungoma ni mimi Didmus Wekesa Barasa.
Lakini sometime naona kama he is right. Anaona sisi ni watu bure, watu hawana akili, watu ambaye wanatumika tu, unaweza fanyia vile unataka. Na anaona namna hiyo kwa sababu alikuja hapa kabisa akatudanganya, tukawachana na Uhuru Kenyatta tukamchagua. Sasa ametudharau. Anaona sisi ni watu ovyo. Sasa anatuma pesa hapa, patia kina mama, patia hao wakule, kwao wanaandika watu kazi. Lakini mimi nimesema hiyo pesa mkule. Lakini mjue iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Usichanganye na ile yako. Usipeleke nyumbani. Unakula pale kwa kambi. Hata bibi yako kama unampenda namna gani, usipelekee nyumbani, muite kwa kambi mkulie hapo. Nikuatimia. Mtumie hiyo pesa kulipa madeni ile mko nayo ya Shylock. Msichanganye na usipeleke nayo mtoto shule. Na usinunue mbuzi. Itakula zile mbuzi zako ziko pale kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Na ndio hiyo damu ya Gen Z inasumbua huyu Ruto na huyu Kindiki. Ndio hawalali. Because they carry the blood of our children. Sasa mambo yote imesimama. Hakuna kitu inaendelea. Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyutu. Jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena. Si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa. Hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia. Kwa sababu hata hao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndabibi Naivasha amechukua.
Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have. Finally, ndio nimalize, mimi sitaki niseme mambo kupita hapo. Niseme hiyo mambo ya empowerment, wabunge wetu tafadhali, msitumiwe na William Ruto kukosea sisi heshima kama jamii. Kama Ruto anapenda sisi, atuandikie watoto waende jeshi, waende polisi, waende wakuwe askari ya jela, awapeleke kazi ng'ambo pahali anapeleka watu yake. Asitume nyinyi hapa na pesa ya kununulia vijana pombe na ya kudanganya akina mama. Mnatukosea sana, kwa sababu hiyo ni kuwa na madharau kwa jamii nzima. Na hiyo empowerment hakuna pahali ingine inaendelea Kenya nzima, ni hapa tu Mlima Kenya. Wacha tudanganye hii watu, tuwadanganye bottom up, bottom up, alafu atutupigie kura tena. Finally, mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema.